Leo hii narudi tena kuja kuitambulisha sadaka, faida zake. Mungu azungumzi kitu bila faida. Kila siku unapokuwa unazungumza chochote au kufanya chochote, lazima uangalie faida, sio hasara. Na ili tufahamu kuwa ni kitu cha juu, lazima turudi sasa tuangalie faida zake au faida za sadaka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hamdan laka ya Rabb an atmamta alaina al-imani bik wa sharafa al-islam lak wa salatan wa salama ala khairi rusulik wa safwati anbiyaik Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ikhwanillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam salama na amani kutoka kwa Mwenyezi Mungu, leo tuko tunaendelea na darasa zetu za Uislamu katika kituo chetu cha Islamic Education Center. Kama tunakumbuka, tulizungumzia kitu kinachoitwa sadaka. Tumeizungumza sadaka katika maeneo mawili na hili ni eneo la tatu. Eneo la kwanza tulizungumzia kuhusu taarifu, tulitoa taarifu ya sadaka, tukasema sadaka ni kitu gani. Lakini cha pili tukazungumzia tunasema nini ile? Sema mwiko au tunaweza kusema masharti ya sadaka ambayo yenyewe ukiyafanya basi sadaka hiyo upati kitu. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya pili au episode ya pili katika mada hii tunayoendelea nayo ya sadaka. Lakini niliwaahidi kwamba baada ya kuzungumza sehemu hizo itakuwa mchoyo sana kama sikuja kuwatambulisha na kuwakabidhi moja kwa moja mubasharatan faida za sadaka. Yani leo nataka kuzungumzia faida za sadaka baada ya kujua sadaka ni nini taarifu, baada ya kujua kitu gani hakitakiwi, Mungu hataki kitu gani wewe ukitoa sadaka ili sadaka ikubaliwe mbele ya Mwenyezi Mungu. Leo hii narudi tena kuja kuitambulisha sadaka, faida zake. Mungu azungumzi kitu bila faida, na unatakiwa kila siku unapokuwa unazungumza chochote au kufanya chochote lazima uangalie faida, sio hasara. Ukiona kina faida, ima faida ya duniani au faida ya akhera au sehemu zote mbili. Bora ya duniani isichafue tu faida ya akhera. Ukiona hivi, wepo pia kitu hiko. Sadaka ni kitu cha juu kama tunavyokielezea, na ili tufahamu kuwa ni kitu cha juu, lazima turudi sasa tuangalie faida zake au faida za sadaka. Lakini pia katika mazungumzo yetu tulitofautisha kati ya sadaka na zaka. Tulizungumza mengi pale. Kwa mfano tulizungumza kwamba sadaka na zaka ni vitu tofauti, kwa sababu sadaka na zaka, zaka ni moja nguzo ya Kiislamu katika nguzo za Kiislamu, lakini sadaka sio nguzo ya Kiislamu. Zaka hutolewa kwa kiwango maalum, lakini sadaka hakina kiwango maalum. Zaka hutolewa kwa muda maalum, lakini sadaka unatoa wakati wote. Zaka hutolewa mali maalum, lakini sadaka unatoa chochote, hata kucheka. Tulizungumza vingi hivyo katika hivyo. Sasa leo nimeona baada ya kufahamisha vitu vyote hivyo, Sasa tunaendelea kuangalia faida. Waislamu watukufu, awali yote nataka niseme tu miongoni mwa faida za sadaka. Faida ya kwanza ya sadaka, faida hii ni kubwa sana na ndio maana nimependa kuianza. Naye ni kunusurika na moto wa Jahannam na mtu kumfanya kuingia peponi. Hii ndio faida ya kwanza ya sadaka, kunusurika na moto wa Jahannam, na kama umenusurika na moto wa Jahannam ndio sasa unaingia peponi. Hii ni faida ya kwanza ambayo tunasema alwiqayatu minan nari, kwamba sadaka ni kinga nini ya moto. Alwiqaya minan nari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka aungane na sisi kwa maneno yafuatayo kuthibitisha sadaka ni kitu ambacho mtu kinamfanya aepukane na moto wa Jahannam. Hadithi iliyopokewa na Sheikhani, anna Nabii sallallahu alaihi wasallam qala ittaqun nara walau bishiqqi tamra, jiepushe au jikinge na moto hata kama kwa kokwa ya tende. Kwa maana hapa, yani bimaana kwamba hata kama kitu kidogo Mungu anakihesabia. Ilivyokuwa na utashi sadaka. Kokwa la tende anasema ukitoa tu, yani kidogo tu ukatoa hivi, unaepukana na moto wa Jahannam. Je, ukitoa sana? Hii ya kwanza. Ukitoa sadaka ujue unajikinga na moto wa Jahannam. Sawa sawa na mtu kaenda vitani akavaa bullet proof, risasi zisiingie. Moja. Lakini jambo la pili katika mambo mengi au katika faida nyingi za sadaka ni takthirul hasanati, yani wema, yani unapata wema mwingi ukitoa sadaka, yani unalipwa sana, yani unalipwa, yani sadaka unalipwa. Hata inawezekana hata nani vitendo vingine usilipwe hivyo. Ni takthiru alhasanati, inazalisha wema sana sadaka kwako. Ukitoa sadaka unazalisha wema sana. Ngoja tutafute ushahidi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana yake nisiseme mimi, tumuulize Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kweli? Mungu anasema katika Qur'ani, wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zam ajran wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Hapa baba ukibisha sasa wewe utakuwa mtihani basi. Sasa utakuwa unambisha Mungu. Unazidishiwa na unapata kingi unapokuwa unatoa sadaka. Mungu anasema ma tuqaddimu li anfusikum min khairi, mali yoyote mnayoitanguliza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mali yote mnayoitanguliza ile ukatoka hapo watu na nini, tajiduhu inda Allah, mutaikuta kwa Mungu, huwa khairan, utaikuta kwanza kama mali yenyewe uliyotoa, ya utakuta, yani utakuta kwanza mali hiyo, lakini wa a'zam ajra, alafu utakuta tena malipo mengine juu ya mali, yani mali yako ile utaikuta, lakini utakuta na malipo mengine mengi umezidiziwa pale. Wastaghfirullah, na muombeni msamaha Mwenyezi Mungu kwa kutoa sadaka. Inna Allaha ghafurur rahim, kwani Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Faida ya pili, mbona mbili tu zinakutosha, ila sikuachi hapa, tunaendelea. Faida ya tatu, sadaka inaleta utakaso kwa mtu anayetoa sadaka. Unatakasika, unakuwa kwatu duniani na akhera kwa matamko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, khudh min amwalihim sadaqatun tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim.
Lakini hakuishia hivyo, akasema inna salataka sakanul lahum wallahu samiun alim. Surati Tauba 103. Suratu Tauba 103. Mtume anaambiwa chukua mali zao, yani kama sadaka, chukua mali zao, na ukishachukua ili upate kuwatakasa. Yaani ukichukua ndio mtu anatakasika. Chukua mali zao na uwatakase, lakini pia uwaombee dua, kwa sababu dua yako wewe kwa wao ndio utulivu wao, ndio neema yao, ndio kila kitu. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu anasikia na anajua. Dua ya Mtume Mungu anaisikia sana kuliko mtu mwingine. Waombee dua, chukua mali hizo. Faida ya pili, no, ya tatu hiyo sasa. Faida ya tatu ni nini? Utakaso. Mtu anatakasika. Mtu kwa maana ukisikia kutakasika ni kukubalika in front of the God, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anasema utakaso, sio utakaso na nini? Utakaso maana yake ni kutakasika na kuwa safi na kuwa umeridhiwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni sehemu nyingine. Lakini sehemu ya nne, sadaka ni kivuli au inamfunika mtu, inakuwa kivuli kwa mtoaji siku ya Kiyama na inamuondoshea nini ile katika adhabu ile ya motomoto na nini na matatizo ya kesho kule. Ina maana kwamba tunasema sadaka ni kivuli siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atalirudisha jua afu liwe karibu. Yaani inakuwa kama ngoma ya wachawi hivi. Yaani kwa mfano mganga amekuja kutoa mchawi, unaona bwana? Sasa akija kutoa anapiga ngoma tu, basi kila mchawi mwenyewe anacheza tu. Kila mchawi mwenyewe anacheza, huyu mchawi, huyu mchawi, huyu mchawi. Na siku ya Kiyama atateremsha jua. Kila watakaolalamika watakaotinika nini? Ndio wenyewe yao. Kwa hiyo litateremshwa mpaka hapa, lakini waliotoa sadaka watakuwa wanafurahi tu, wamepumzika katika vivuli vyao vya sadaka. Sadaka sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo kutoa sadaka ni kujitengenezea kivuli siku ya jua kali ambayo ni siku ya Kiyama. Siku ambayo Mwenyezi Mungu atauliza limanil mulku liyauma. Mungu leo nani? Ndio utakapojua hapo, utasema afadhali ningetoa kule sadaka. Sasa bwana, too late. Nimeshajichelewesha, muda umekwisha, uko mbele ya Mwenyezi Mungu, hauna cha kujitetea. Kujitetea kwako wewe ni kutoa sadaka. Toa sadaka. Tunazungumzia sadaka, watu watoe sadaka, toeni sadaka. Yaani tangulizeni, kwa sababu kuna mtindo ule mtu anasema kuna kitu anaita nini ile katika serikali wanaita nini? Bima. Hiyo ni bima mamangu, hiyo ni bima babangu, ndugu yangu, hiyo ni bima. Weka bima, sadaka ni bima, weka bima. Tunasema ni kivuli kama tulivyosema siku ya Kiyama cha kumfunika mtoaji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatusubirisha hii, anasema inna sadaqata la tutfi an ahliha harra alquburi. Cha kwanza hiki. Hakika sadaka kwanza itamuondoshea mtu aliyezikwa yule kaburini, mtu yule itamuondoshea kaburini joto na matatizo ya kaburi, sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili akasema wa innama, watu wafani hapa watajua tunasema wa innama nini maana yake, watakuwa wanaelewa. Mimi sitaki huko saizi, hatuko darasani. Wa innama yastadhillu anasema yastadhillu almu'minu yawm alqiyama fi dhilli sadaqatihi. Lakini hata hivyo mtu mwenye kutoa sadaka atafunikwa na kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Jua litakuwa limpati, hakuna joto kaburini. Sadaka hiyo. Wamesikia kitu gani kinachoweza kufanya hivi hivi kama sio sadaka? Mungu sio mjinga kuzungumzia sadaka sehemu kibao. Kwani sangeacha tu zaka? Kwa nini akaweka na sadaka? Zaka pekee yake kwa tosha. Maana zaka naye sadaka. Angeacha tu sadaka akaweka sadaka nini? Lakini kwa nini sasa aweke na sadaka? Tia ibra basi. Elewa unachozungumziwa. Haya maisha tunapita tu haya. Hiyo ni sehemu. Hiyo hadithi hiyo imepokewa na Tabrani kutoka kwa Uqba ibn Amir. Lakini kuna faida nyingi zingine ambazo tukichukua nususi ama tukichukua zile ushahidi tukasema tuzungumzie na tuchambue na tuzame ndani katika hoja ya namna hii, tunaweza kufika kesho hapo. Lakini labda tu niwatambulishe kwa ufupi kwamba sadaka pia ni mlango miongoni mwa milango ya pepo. Moja, sadaka ni sababu ya furaha na kwa mtoaji na ni sababu ya kung'ara uso wake siku ya Kiyama. Sadaka ni sababu ya kusamehewa madhambi na makosa. Sadaka ni sababu ya kukubaliwa dua na vile vile kuondoshewa matatizo. Sadaka hiyo tumeona tukitia ushahidi mwingi hapo, tumetoa ushahidi nyuma unawatosha huo. Tukitia kila jambo ushahidi hapo tutachelewa. Mimi nafahamu nyinyi Waislamu na mnaelewa kinachozungumzwa. Ndugu Waislamu, baada ya kuzungumza yote hayo, naomba mnipe muda kidogo nikamilishe kwa hadithi ndefu kidogo, lakini nitaifupisha, ambayo yenyewe anayo Muslim pale. Kwa nini nasema hivi? Ni yangu nitambulishe kwamba sadaka ina maeneo mawili ya faida. Eneo la kwanza duniani, eneo la pili akhera. Inafanya kazi sehemu zote, duniani na akhera. Tuikumbuke hadithi ili akili zetu zitungamane kidogo. Siku moja kuna mtu mmoja alikuwa anatembea katika ardhi kame, ardhi kame ambayo yenyewe maeneo hayo kupatikana maji ni ngumu sana. Si mvua ambayo au maji, mvua ambayo inapatikana kila siku kila siku. Kana anatembea na misafara yake. Lakini alipofika njiani akasikia inatoka sauti mbinguni inasema, mwagia maji shamba la fulani. Huyo mtu anasikia hivi, mwagia maji shamba la fulani. Asijue kimetokea nini. Akaendelea na safari, akaendelea na safari. Kweli alipoenda kidogo anakuta mtu yuko shambani na maji yanamwagika mengi sana kwenye miamba yake karibu na shamba lake yanamwagika, na hakuna sehemu nyingine inapomwaga maji yao isipokuwa hapo. Na yeye mwenyewe bado anachimba mfereji unapitishia huku, unachimba mfereji unapitishia huku, anachimba mfereji. Yule akashangaa, hapa nimesikia hii na huyu hapa nakuta afanya, afu hakuna sehemu nyingine, atakuwa huyu. Na jina kweli limetajwa fulani, ile maana limetajwa jina. Akamwendea mpaka pale, asalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sema shekhe, ambia alhamdulillah. Akamwambia, wewe jina lako nani? Akasema, akataja jina lake, akasema jina langu fulani. Ni jina lile lile ambalo alilisikia kule, ni jina lile lile ambalo alisikia kule. We fulani? Akamwambia mimi ndo fulani. Akapata bumbuazi kidogo na kustuka na mstuko usio wa kawaida. Nimesikia pale afu ndo huyu kweli. Akimfananisha mtu ule anaona kama mtu wa kawaida tu. Jamani, haya mambo ya Mwenyezi Mungu hayaangalii mtu. Yule mtu akapata mshtuko na yeye. Akabidi amuulize swali. Muulizaji swali ni huyu mwenye shamba sasa, anamuuliza yule kijana. Akamwambia, ya Abdallah, lima tasaluni an ismi? Mbona niuliza jina langu, imekuwaje baba? Mpaka leo unaamua kuniuliza jina langu, umetoka sikujui unijui. Unafika hapo unaniuliza jina langu. Kwamba jina lako nani? Ah, sijaelewa. Kuna kitu gani? Faqal, pale pale yule mtu akasema inni sami'tu sautan fi sahab alladhi hadha ma'uhu. Mimi nimesikia sauti alikotoka maji haya kutoka mbinguni, wakati nakuja niko njiani kutoka mbinguni huko juu. Yakulu, inasema isqi hadiqata fulani ismik, mwagia shamba la fulani, tena inataja jina lako. Ndio maana nikastuka hapa nikamwambia hivi.
Fama tasnau fiha, baba hebu niambie unafanya fanyaje mpaka Mungu anakujua hivi akakumwagia maji hivi? Niambie kwanza unafanya fanyaje? Mbona sielewi katika hili shamba. Watu wanalima wanakosa tu. Hii ndio dawa ya kupata hii. Sasa hivi unafanya fanyaje? Faqal, naye akuchelewa akamjibu. Akasema, amma idha qulta hadha, kwa vile umeniambia hivi nitakueleza. Fa inni anzuru ila ma yakhruju minha, cha kwanza mimi naangalia kimepatikana nini shambani, nimevuna nini. Hii sehemu ya kwanza. Nikishajua kimevuna nini, ninachokifanya fa atasaddaqa bi thuluthihi, thuluthi moja na toa sadaka. Wa akalu ana wa iyali thulutha, ikisha nachukua thuluthi nyingine nakula mimi na familia yangu. Wa aruddu fiha thuluthahu, kisha narudisha shambani thuluthi nyingine, kwa maana kuja kulimia tena. Hii ndio formula ya kulima. Kama hauna formula hii, maana yake hakuna kitu. Mimi sikusudii kuzungumzia kulima leo, tutazungumzia siku nyingine. Mada yake naye kulima ni ndefu sana. Lakini leo ninachotaka kuzungumza kwamba kumbe duniani hapa hapa unalipwa. Hapa hapa duniani unalipwa. Unafanya kila siku upate mvua, wewe unazipata, sijui unapata. Basi na kwenye biashara hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wayurbi sadaqati. Mungu anakuza sadaka ikitiwa sehemu, kwa maana biashara nini vinakuwa vile. Lakini huku ameharamisha riba, kwa sababu riba haikuzi, isipokuwa sadaka inafanyaje? Inakuza. Waislamu watukufu, mimi niseme tu, kama utakuwa umeelewa na ukafuatilia vizuri na kuahidi, Mungu asemi uongo, utashuhudia hili kuanzia duniani hapa faida zake mpaka akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkusudii mtu yoyote kumwambia jambo alafu antie hasara. Ana shida hiyo, Mungu ni tajiri. Waislamu turudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kujikita kutoa sadaka. Ukiulizwa mimi nilikuwa nazungumzia nini? Nilikuwa nazungumzia sadaka. Umetaka sadaka ndio iko hivyo, au taki sadaka iko hivyo. Kitakachotokea hapo ni mwenyewe tu kuwa unakula shoti. Ukilima toa sadaka, ukifanya biashara toa sadaka, ukipewa kitu sijui hivi ukakiona umepewa tu ghafla ukuomba toa sadaka. Hizo ndio formula hizo. Toa sadaka ni sadaka tu kwa kwenda mbele, sio kurudi nyuma, ni kwenda mbele kwa ajili ya sadaka. Mwenyezi Mungu tunakuomba utustiri kwa fikra mbovu ili tuweze kutoa sadaka vilivyo, lakini pia kuwarehemu wazazi wetu waliokuwa wako makaburini na uwafutie makosa yao, na sisi pia utuongoze katika njia iliyonyooka ili tuweze kufaulu leo na siku ya Kiyama. Allahumma a'tina min alkhairi fawqa ma narju wa asrif anna min as-su'i fawqa ma nahdhar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.